Kule katika uga wa Kasarani, Kenya itakuwa inasaka kuweza kupata ile tiketi ya kufuzu katika dimba la dunia katika mchezo wa voliboli ya kuketi. Basi niweze kuungana na mwenzangu atueleze jinsi mambo yalivyokuwa kule, na je, kuna uwezekano kwamba tukashamiri hapa nyumbani katika michuano ya barani Afrika na kuweza kutawala zaidi wakati michuano ya dimba la dunia inaandaliwa?
Naam, kwa sasa mtazamaji, tupo katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi ambapo mashindano ya voleboli maalum yanaandaliwa. Kumbuka kwamba ni mara ya kwanza Kenya kuandaa mashindano haya na tayari maandalizi yamekuwa. Tutakuwa tunazungumza hapa na waandalizi wa mashindano haya watujuze ni kipi ambacho wamepitia na tutarajie nini. Karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani, tujuze kwanza jina lako ni lipi, halafu maandalizi yamekuwaje?
Asante sana kwa majina, naitwa Justus Katumo, ni mimi katibu mkuu, Secretary General wa Kenya Paravolley, na tumekuwa na maandalizi mazuri sana tangia timu ingie camp mpaka wakati huu timu zimeingia kwa mashindano. Tumeweka mipango kabambe kwa ajili ya mashindano ya Kiafrika, in international games. Tumetengeneza uwanja, tumeweka mabango, tumeweza kuongea na wafadhili, pia tumeongea na serikali, ndio wafadhili wakuu, kwamba kile ambao tunahitaji tumeweza kupata. Kile kimebakia sasa ni kuanza mashindano na kuweza kusonga mbele na timu ya Kenya iweze kufanya vizuri, maana wamejiandaa vizuri.
Na labda mashindano haya yana maana gani kwa Kenya na vile vile bara la Afrika kwa jumla?
Hayo ni mashindano ya Afrika ambayo tutatafuta timu ambayo itaenda kushindana katika World Championship in US in October, na kwamba yana maana makubwa kwa sababu hiyo ndio mara ya kwanza Kenya kuhost mashindano ya aina hii ya City Volleyball, na tuna furaha kwamba tuko nyumbani na kwamba tuko na ile advantage ya nyumbani, na zaidi ya yote kwamba timu zetu zita qualify both men and women ili waweze kushindana katika mashindano ya kilimwengu.
Tumeziona timu nyingi zikiwa hapa, mataifa mengi tayari yameshafika. Je, labda kwa haraka haraka utujuze ni mataifa mangapi yako hapa na ni vigezo vipi vilitumika kuhakikisha kwamba tunapata mataifa haya?
Tulituma mabarua kwa Afrika nzima, na pia kuna process ya teams kuweza kuingia kwa mashindano haya. So far tumepata timu 6 za wanaume na timu 2 za wanawake ambao watashindana, na ile wale wamekuja ni wale tunajua kwamba wanapenda huu mchezo na kwamba ni wambabe kabisa kwa mchezo huu, na tukatuwa na wakati mzuri wa mashindano ambao tumeandaa hapa Nairobi.
Kenya ni mara ya kwanza inaandaa mashindano haya. Kwa nini Kenya na vile vile kwa nini jiji la Nairobi kuandaa mashindano haya?
Kwanza unajua kuna ile inspection ya venues, na Nairobi iko na venue mzuri sana ya kuandaa mashindano ambao we want indoor arena ambayo inaweza kutumika kwa mchezo huyu unaitwa City Volleyball. Tunataka mahali mzuri, mahali ambao kuko na floor nzuri, pia ni mahali ambao ni compliant kwa michezo ya walemavu, na Nairobi ilipita kuwa ni mahali pazuri sana kwa kuweza kuhost mashindano haya, na kwa hivyo tunaona kwamba because tunaangalia mbele tukiona tunaweza kuhost hata World Championship next year, na this is a sign kwamba we are capable kuhost a World Championship, na kwa hivyo hiyo itatumiwa kama kielezo ya kwamba tunaweza kuhost mashindano ya kiulimwengu wacha ya Afrika.
Na labda kuna changamoto zipi mmepitia katika kuandaa mashindano haya, labda tujuze.
Unajua mashindano ya City Volleyball inaanza mbali. These are team sport ambayo inaanza mashinani, kwamba tunatafuta wachezaji kutoka mashinani na tunapitia ile inaitwa national trials, tunatafuta team because unajua pia kuna classification inafanyika, timu hazichezi tu, lakini kuna classification ambao lazima tutafute wale ambao wanafaa kucheza huu mchezo katika court of play ama play situation. Na tumekuwa na wakati mgumu, tumekuwa na wakati mrefu pia wa kuweza kuorganize kupata timu ambayo inahitajika na timu ambayo ina meet international standards. Ya pili ni kwamba ufadhili umekuwa chini sana kwa sababu tumekuwa tukitegemea serikali, na serikali pia process yake ni mrefu, but so far tunaweza sema tumefikia mahali kwamba tuko vizuri na serikali imetusaidia sana.
Naye mchezaji hapa wa timu ya upande wa wanaume ambaye nitakuwa nazungumza naye anijuze maandalizi yakoje na tutarajie nini kwao. Utaanza kwa majina halafu tujuze mmejiandaa vipi nyinyi kama timu Kenya.
Oh, kwanza kabisa kwa majina naitwa Andrew Omwende Omolo. Mimi ni mchezaji. Naweza sema kwamba this time I have to appreciate our coaches. Tumejaribu sana kadri ya uwezo wetu na tumejiandaa vilivyo in terms of preparation. Na assurance kile naweza sema kwamba this time wale naweza sema kwa wachezaji ni kwamba tutapata ushindi kwa ajili nikiona game yenyewe, game imepanda, iko juu kabisa, imefika kiwango tulikuwa tuna expect. So kumaanisha kwamba tumeprepare vizuri kama wachezaji.
Naam, wewe kama wewe binafsi na vile vile wachezaji wenzako, mazoezi yamekuwaje na mnahisi vipi labda maneno ya kocha ya mwisho kabla ya michuano hii kuanza?
Naweza sema kwamba coaches wetu this time wameintroduce all methods tunastahili tufate, na tuko na techniques na tuko na methods nzuri ameintroduce. Sasa tuko na combinations za ma techniques, so hizo techniques tukiapply on Friday, tuko na option A, option B na even option D, kumaanisha kwamba tuko tayari. Any team ikikuja, tutaona kwamba wanacheza namna gani, na sisi tutaona kwamba tu apply techniques gani, option gani to approach na hiyo team. So tuko na all techniques za kushinda hii game.
Tutarajie nini sasa hivi labda mashabiki?
Kile naweza sema kwamba ukifanya mazoezi vizuri na vile nimeona na macho, I just want to assure Kenya kwamba tutakuwa na ushindi. Ushindi tutakuwa nayo kwa ajili kwamba tumekuwa tunacheza nchi zingine, lakini this time sisi ndio host, na ukiwa na host uko na home advantage. Kile naweza sema kwamba mashabiki wakuje hapa wote, naomba kwamba unajua game ni mashabiki, bila mashabiki game iwezi kuwa mzuri. So for that reason I just encourage supporters wote wakuje hapa Kasarani wote waone game ya walemavu. Walemavu pia wako na talent, especially wachezaji wako na talents or differently. So hizo talents tuta apply hapa on Friday na tunajua kwamba Kenya this time tutaenda huko America.
Na labda ni vigezo gani umetumia kuweza kuchagua kikosi, kwa sababu wachezaji kama hawa ni wengi, labda ulitumia vigezo gani kujua kwamba huyu na huyu ndio nawataka kwenye kikosi changu?
Mimi kama experience coach, unajua tunakuanga na trials all along, saa zingine pia tunatembea tukiona mchezaji mwenye ako na maisha mzuri kwa hii mchezo tunaweza kumwalika, lakini kama hii tulikuwa na trials of 2 weeks, 3, 2 months ago, ilikuwa hapo kwa Nyayo. Sasa hapo ndio macounties walikuja, wachezaji wote walikuja. Sasa ilitupatia kazi rahisi kama coaches, juu unajua sasa kama uko na experience kama coach utaona huyu mchezaji nikienda naye camp naweza kumchange, juu unajua wengi vile wana train huko hawananga opportunity hata kucheza, hawana viwanja, hawana hiyo time. Sasa sisi kama coaches tunaangalia, tunasema hii ni future player, at least akipata 2 to 3 weeks kwa camp tunaweza kumgeusha awe mchezaji mzuri. Sasa hiyo ndio mbinu tulitumia kuchagua hao wachezaji.
Na umewaandaaje wachezaji wako kisaikolojia, kiufundi kuhakikisha kwamba Kenya inapata matokeo bora katika mashindano haya?
So far sasa hivi vile naweza kusema ni bahati mzuri juu tu wako camp. Juu unajua hao wachezaji wengi wanafanya tu biashara ndogo ndogo wamewacha. Sasa at least wakati watapata wako camp watasahau ya nyumbani. Sasa watakuwa anza kufikiria maneno ya mchezo. Sasa hiyo ndio sasa naweza kusema serikali imetusaidia sana, wametuweka pamoja nao, at least wamesahau ya nyumbani. Sasa hii akili yao yote iko kwa mchezo.
Na wale vijana ambao kwamba wanahisi kwamba wametelekezwa kwenye jamii, labda wanajihisi kujiunga na michezo kama hii, unawaambiaje?
Mimi nawaambianga hao wa feel too free, watafute penye hiyo iko mchezo kama hii kwa makaunti. Sasa hii at least makauntis wengi wameanza kudevelop hii mchezo, wa feel too free wa approach au makauntis, ama watafute contact ya Wenye wanasimamia hii mchezo ama macoaches, tutawasaidia njia zote. Na tena nawaambia wazazi wenye wako na walemavu wawatoe nje, ili hii ni mchezo ya walemavu, haijulikani, lakini saa hii sasa imeanza kujulikana. Hii pia ni kama kazi kama hizo zingine.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia mtazamaji, ni kwamba mashindano haya yameandaliwa yakaandalika, na bila shaka tutakuwa tunashuhudia kipute cha hali ya juu cha voliboli maalum kwa hapa Afrika. Vile vile mataifa mengi yameweza kufika mahali hapa. Taifa la Kenya ndio wenyeji. Kumbuka ni mara ya kwanza watakuwa wanaandaa mashindano haya. Vile vile tutakuwa tunaona mataifa kama vile Rwanda, taifa la Misri na vile vile Morocco, Algeria, yote yameweza kufika hapa kwa ajili ya mashindano haya. Labda kwa sasa nirudishe usukani kwako studioni. Jina langu ni Julius Mkoka kutoka hapa uga wa Kasarani jijini Nairobi.
Swali la